Kurudi, kumbe wewe ndio mhoji.
Mimi ndio ndugu mtangazaji.
Sawa sawa.
Masanja, sisi binafsi tuna furaha kubwa sana Original Comedy kurudi ndani ya DSTV.
Sawa.
Lakini naomba tuanzie hapa kwenye season 2. Kuna mambo gani? Kwa sababu season 1 ilikuwa balaa. Sasa season 2 kuna vitu gani tofauti?
Jambo la kwanza niwaambie Watanzania pamoja na wewe muelewe, season 1 sisi tulikuwa tunapasha mwili joto. Miaka 8 hatujarudi hewani. Kwa hiyo tulikuwa tunapasha viungo na kuangalia huu mji mpya tulioingia wa DSTV, mlango wa kwenda sitting room uko wapi, unajifunza mazingira ya hapo. Sasa season 2 ndio tunarudi sasa mzigoni rasmi, na utagundua kwa miaka 8 ambayo tulikuwa hatuko hewani, afya pia za wakongwe hazikuwa ziko strong. Sasa hivi mshahara ule wa season 1 umeboresha afya zao, wana nguvu za kutosha. Tukutane kwenye season 2 bwana wangu.
Safi kabisa, nafikiri mmemsikia Masanja. Kuna kitu gani cha tofauti? Bado tutaendelea kuwaona wale wale. Kuna swali limekuwa linaulizwa wengine, nani vipi?
Okay, watu waelewe hivi. Kwenye season 2 tutakuwa na sura ngeni nyingi na tuna wasanii wengi ambao wanafanya vizuri na wametamani tushirikiane nao. Kwa hiyo watarajie kuona sura mpya nyingi. Lakini maswali mengi ambayo watu wamekuwa wakiuliza, wanauliza kuhusu ndugu yetu mmoja anaitwa Joti. Joti yupo, anarudi hajarudi? Lakini nikaja nikagundua jambo moja kwenye season 1, wakati Joti alikuwa na mkataba mwingine hajamalizana nao, sisi tukaanza. Nikaja kugundua kumbe kuna kitu Mungu alikuwa anafanya kwenye mshahara, kwenye kugawana. Zina maana tukigawana watu mtu 5, kwa hiyo ikawa gawana kwa 4. Na hili kwa kweli alikuwa jambo baya. Sasa wakati sasa ile ya kwanza ilikuwa Joti alikuwa na mkataba ambao alikuwa hajamaliza wakati sisi tunaanza. Sasa akamaliza wakati sisi huku tayari tuna mkataba tusha sign. Naye ikawa inasumbua kuingia sasa mkataba ukawa bado. Sasa season 2 ikaja tena kukawa na mkataba fulani. Bwana. Kwa hiyo lolote watarajie. Mkataba ukimalizika kabla ya season 2 kama kawaida, hiyo ni mwanachama, na sisi timu yetu siku hizi inaitwa AKA Wahadzabe. Unajua Wahadzabe?
Wale wananchi
ni wanahamaga kulingana na malisho. Yaani majani yakipungua wanahama. Ndio original comedy. Kwa hiyo mwanetu yuko, wanauliza kuhusu Joti, si wenyewe tumemmisi, yeye mwenyewe amelimisi chama lake, lakini ni kwenye majukumu tu haya ya kazi na vitu vya namna, lakini watarajie makubwa sana kwenye season 2. Na kitu cha kingine watarajie kwenye season 2, siku yoyote wataona show ikiongozwa pia na wake zetu.
Makofi jamani kwa Masanja.
Wake zetu wataongoza show, sisi tukae pembeni tuangalie. Maana tunatumiaga wote mishahara.
Makofi jamani, makofi kwa Masanja.
Asante sana.
Na kama alivyosema mwanzoni, show inakuja lini?
Show ni Jumapili saa 3 usiku.
Jumapili saa 3 usiku.
Saa 3 Kwa hiyo mtu asitafute sababu.
Asante.
Show iko hapo Original Comedy, mwana wale wa Kongo wamerudi kazini.